Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kwa uweza wake subhanahu wa taala, nitakuletea ndoto inayosema kuota jeneza usingizini. Mtu ukalala ukaota jeneza usingizini. Lakini kabla sijaendelea kuifasiri ndoto ya jeneza, nipende kukwambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu ndoto inakuja kukubashiria yale mazuri uliyokuwa nayo, yale maisha mazuri ulionayo sasa hivi, au maisha mazuri unaotarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto inakuja kukuhofisha yale mabaya, mabalaa, mitihani uliyokuwa nayo hapo awali, au inakuhofisha mabalaa, mitihani, maradhi ambayo ulionayo sasa hivi. Au pia ndoto inakuja kukuhofisha na mabalaa, mitihani, maradhi, kufilisika na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanatarajia kuja kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako wala kuitupa ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, ndugu zangu, leo nakuelezea ndoto ya kuota jeneza usingizini, nini maana yake? Ama nianze na nukta ya kwanza. Nianze kwa kusema kwamba kuota njozi ya jeneza kwenye ndoto kuna maana nyingi sana sana sana. Miongoni mwa maana hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuota jeneza kama jeneza tu, yaani ukalala ukaona kwamba lile pale ni jeneza, haijalishi jeneza lile liko msikitini, haijalishi jeneza lile limebebwa na watu, haijalishi jeneza lile liko makaburini, haijalishi jeneza hilo limevunjika, haijalishi jeneza hilo sijui limefunikwa, alimradi kwamba imekupa picha kwamba lile pale ni jeneza, tayari hapo hapo na maana zinaanza kupatikana. Sasa tunasema ile kitendo cha kuona tu hili ni jeneza, maana zake ni kama hivi. Kuota jeneza usingizini kunajulisha kwamba ni mtu mnafiki anayemiliki wafanyakazi na mfanyakazi, anamiliki mfanyakazi au wafanyakazi, ni mtu ambaye ni mnafiki. Mathalani sawasawa na bosi anayemiliki wafanyakazi wengi, sawa, lakini huyu ni mtu mnafiki pamoja na ubosi wake. Sasa unapoota jeneza, maana yake ni mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye ana miliki yake, anawamiliki watu, anawatumikisha watu, lakini mtu huyo si mwema, ni katika munafiqun. Ama kuota jeneza kama jeneza pia maana yake nyingine tunasema kama mtu atakalala kisha akaota kuwa kabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inamjulisha hayafuata. Wewe ukajiona umebebwa kwenye jeneza, basi tunasema utamfuata kiongozi kumwelezea shida zako na utafanikiwa katika shida yako. Maana yake utamfuata kiongozi, utamwelezea matatizo yako na utafanikiwa katika lile uliloenda kulieleza, ukiota umebebwa kwenye jeneza. Ama tunasema nukta nyingine tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa kainuliwa na akawekwa kwenye jeneza na akabebwa na wanamume katika mabega yao, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata uongozi au cheo, na watu wote unaowaongoza watainama chini, yani kuinama chini kwa maana kwamba watakunyenyekea.
Yani watakuwa si wale ukisema na wao wamekuinulia sauti, yani watainama chini, yani watakukubali, watakufuata kwa kila utakachokisema. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta nyingine ya kuota jeneza usingizini, tunasema kama mtu atalala kisha akaota kuwa watu wakilia nyuma ya jeneza, akaota kwamba watu wanalia nyuma ya jeneza, au watu wakimsifia maiti aliyomo ndani ya lile jeneza kwa mema yake aliyoyatenda maiti huyo, basi njozi hiyo inamjulisha muotaji haya yafuatayo kwamba jambo lako unalotaka kulifanya litakuwa zuri sana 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 mwanzoni mwake na mwishoni mwake litakuwa ni zuri pia. Kwa hiyo kama ulikuwa una majambo ambayo unayafuatilizia au unayafanya na ukaja kuota ndoto kwa mtindo huu, ndoto ya jeneza kwa mtindo huu, basi hiyo ni bishara iliyokuwa njema. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa watu wanalitukana jeneza, lile jeneza, ukaona unaota kwa watu wanalitukana lile jeneza, jeneza gani hili, jeneza bovu, jeneza sijui vitu gani, yani mambo kadha wa kadha, watu wanalitukana au kulisema vibaya jeneza au kumsema vibaya maiti, na wakati hawalii, yani wanalisema vibaya lakini hawana machozi yoyote wanaolia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba jambo lako unalotaka kulifanya halitokuwa zuri mwishoni mwake. Mwishoni mwake halitokuwa zuri. Mwanzo litakuwa vizuri, lakini mwishoni litakuwa baya. Ama nukta nyingine ya kuota jeneza usingizini, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa analisindikiza jeneza kwenda makaburini, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utamfuata kiongozi anayeharibu dini. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta nyingine tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza lipo sokoni, basi njozi hiyo itakujulisha haya yafuatayo kwamba soko hilo lina wanafiki waliokuwa wengi. Lakini pia nukta nyingine ya ndoto ya kuota jeneza usingizini, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza limebebwa kisha likapelekwa kwenye makaburi yaliyo maarufu sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huyo maiti ni mtu mwema mwenye kheri kubwa. Lakini pia nukta nyingine ya kuota jeneza usingizini, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza linatembea lenyewe juu juu hewani hewani, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba atakufa mtu maarufu au atakufa mtu mwenye cheo au atakufa raisi au atakufa mwanachuoni mkubwa. Hiyo ndiyo maana ya ndoto hiyo, nukta hiyo. Ama nukta nyingine ya ndoto ya kuota jeneza usingizini, tunasema kama mtu atalala kisha akaota kuwa yupo kwenye jeneza, halafu jeneza hilo likawa linatembea lenyewe ardhini. Ile mara kwanza ilikuwa inatembea hewani, sasa hapa jeneza linatembea lenyewe ardhini kama gari vile mfano wake labda. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ile safari yako ya kupitia katika maji itakamilika na utapanda meli. Iko hivyo, kama una safari yako, maanake ukiwa na safari yako ya baharini basi itakamilika, ndo maana yake. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema kama mtu atalala kisha akaota kuwa kuna majeneza mengi sana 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 yamerundikwa sehemu moja, yamekusanyiwa sehemu moja, basi njozi hiyo inamjulisha mtu huyo haya yafuatayo kwamba watu wa mji huo au kijiji hicho wamezidisha kufanya mambo machafu. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo watu watubie kwa Allah tabaraka wa taala. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema kama mwanamke ambaye hajaolewa akilala kisha akaota kuwa amekufa na akabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inamjulisha mwanamke huyo kwamba hivi punde atampata mchumba na ataolewa.
Hiyo ndiyo maana na fasiri ya ndoto hiyo ya jeneza, nukta hiyo. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza, tunasema kama mwanamke aliyeolewa akalala akaota kuwa amekufa kisha akabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inamjulisha mama huyo kwamba ataharibu dini yake, atakuwa mfuksa sana. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa kaibeba maiti, basi njozi hiyo inajulisha kwamba utapata mali nyingi, lakini zitakuwa ni mali haramu. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema ya kwamba kama mtu kalala kisha akaota kuwa anamburuta maiti ardhini, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi, mali ya haramu. Lakini pia nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa kaihamisha maiti katika kaburi kwenda kwenye kaburi jingine, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba wewe ni mtenda haki. Hiyo ndiyo maana yake. Ama maana fasiri ya nukta hii ambayo tunasema kama mtu akaota kuwa kaichukua maiti akaipeleka sokoni, basi njozi inamjulisha kuwa utapata haja zako sokoni hapo, utapata haja zako hapo sokoni na biashara yako itapata faida kubwa. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara ukaota hali hiyo, basi hiyo ni ishara njema. Ama nukta nyingine ya kuota ndoto ya jeneza usingizini, tunasema kama mtu kaota kuwa yupo nyuma ya imamu katika sala ya maiti, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utahudhuria katika kikao cha kumwombea dua maiti. Ndiyo maana yake. Ama nukta nyingine tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa amekufa na watu wakamzika, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utasafiri safari ya mbali na huko utapata mali nyingi. Hiyo ndiyo maana ya kuota ndoto ya jeneza usingizini. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni nukta ya mwisho ambayo nimeikamilisha kwa leo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Panapo majaliwa tutakuja kuendeleza nukta zingine za kuota ndoto ya jeneza kwa uwezo wake Azza wa Jalla. Lakini kabla sijakuaga, nipende kukwambia kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto inaelezea mfumo mzima wa maisha yako. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa kuwa ndoto inakuja kukubashiria yale mazuri uliokuwa nayo hapo awali, au yale mazuri ulionayo kipindi hiki, au yale mazuri unaotarajiwa kuja kuyapata, kama ni mali, biashara, kazi na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa inakuhofisha na yale mabaya ambayo uliokuwa nayo hapo awali, labda ni maradhi, mitihani, magomvi, hasadi, vijicho, au yale mabaya ulionayo sasa hivi. Unahekaheka huko katika vita, mapambano na wachawi, majini, mashetani, wenye vijicho, kurogana na kadhalika, au yale mabaya ambayo unatarajiwa kuja kuyapata, pengine utafukuzwa kazi, biashara zitakufa, mali zitaharibika na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo unapopata ndoto inayoelezea mambo mabaya, basi haraka sana ndugu yangu, fanya haraka ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu maalum ambao ulioelekezwa, ili utakapofanya hivyo unaepusha lile balaa ambalo linalotarajiwa kuja au tayari lipo kwako sasa, basi unaweza kuliondosha kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unapoota ndoto yenye mafanikio, yenye bishara njema kwamba utapata biashara, utakuwa na cheo, utapandishwa daraja, utapata kazi, yaani na mambo mengine mazuri mazuri, jitahidi pia kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu tukio hilo liweze kutokea, kwa kuwa utakapoacha hivyo hivyo Ndipo pale watu wanasema kwamba mimi ndoto ya namna hiyo, mafanikio kama hayo, mimi mbona nimeshaota sana lakini bado sijafanikiwa. Ni kwa sababu unapoota ndoto ya mafanikio, basi na shetani naye yuko nyuma kuja kujaharibu hayo mafanikio yako. Kwa hiyo badala ya kupata mafanikio unapata shari na mitihani ya aina mbalimbali. Mathalan, kama ilivyomtokea Mtume Yusufu alayhi salam, ni mambo mazuri aliyoyaota, lakini ndani yake pakaja kuwa na mitihani mizito yatokanayo na sheitani. Ndio maana Allah akasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Chukua tahadhari katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuona kwamba ndoto yako si lolote chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, nipende kukuaga kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.